Yeah, basi sawa, nadhani tulikuwa tumeshaanza kudiscuss kwenye gainers na losers. Tuingie kwenye cross listed stocks. Wafuatiliaji mnaweza kuendelea kuandika maswali, uzuri wake haya maswali hayapotei. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshamaliza kucover hii ripoti, nitaanza kupitia kuanzia swali la pili la Mr. Allen Kojo kuendelea kwa Goodman Nasa na wengine ambao wanafuatia. Mr. Ami, unaweza ukatuambia kwanza cross listed ama listed ni kitu gani? And tumeona unlisted, listed companies, cross listed, hivi vitu vina maana gani? Alafu baada ya hapo utatuambia hii ina ujumbe gani KCB Group PLC after tax na maelezo yanayofuatia. Karibu.
Cross-listed stock hii ni kampuni ambayo inakuwa imeorodheshwa katika soko zaidi ya moja la hisa. Kwa mfano hapa Tanzania tuna kampuni zipatazo sita, moja ikiwa suspended, ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Kenya la Nairobi, lakini vile vile katika soko la hisa la Dar es Salaam. Unakutana na kampuni kama EABL, KCB, Uchumi, Jubilee Holdings pamoja na National Media Group. Kenya Airways imekuwa suspended kwa sasa. Yeah. Na katika
Any info why suspended? Kuna jambo limetokea ama nini? If you can comment.
Ya walipata changamoto nadhani miaka 2021 hapo ambayo ikapelekea kidogo waweze kuwa suspended, na hii changamoto haikuwapata huku tu Dar es Salaam, lakini vile vile katika soko la hisa la Nairobi. Yes.
Okay. Mr. Fortius.
Nafikiri alichosema Ami ndo hicho hicho definition ya cross listed stocks. Of course ni project ambayo tulifanya miaka zaidi ya 10 iliyopita mpaka tukawa na kampuni kama nafikiri tuna six cross listed stocks. Mategemeo ilikuwa ni kwamba tutaongeza liquidity, kwamba watu baada ya kuzinunua hizi hisa kule Nairobi Stock Exchange waweze kuzinunua kwenye soko letu la DSE, lakini naona imekuwa na changamoto kwenye mambo ya settlement, kwenye mambo ya kulipa dividend na exchange rate risk kwa Kenya shillings kuja Tanzanian shillings. Matokeo yake haijawa na transactions za kutosha. Kwa hiyo kimsingi ni project ambayo kwa kweli bado haikufanya kazi kama tulivyokuwa tunategemea.